Ungekuwa wewe taratibu, ungeanza na mimi kabla ya kuanza na huyo rafiki yako. Huo ndio utaratibu na ningekuelewa. Sasa unaanza kuyatoa matatizo yangu mimi na wewe kwa mtu mwingine. Haya, huyo mwanaume unamjua wewe?
Lakini mke wangu, sikia kitu kimoja nataka nikwambie. Nisikize lakini kwa makini. Mimi mpaka kukuita hapa, tumekaa jamaa yangu, nimekuheshimu sana. Ndio.
Sawa, na mimi naona.
Kwa hiyo kitu cha msingi nilichokuitia hapa na jamaa yangu hapa, mimi nikutaka kujua ukweli.
Naona.
Na huu mimi ndo msaada wangu. Ndio hivyo mke wangu. Nasikia huyu ni rafiki yangu wa karibu. Kwa hiyo sikuweza hili jambo kuliweka wazi, kila mtu nikamwambia. Kila mtu nikatoa kitu changu cha ndani nikaanza kumuelezea kila mtu. Kwa hiyo nikaamua nimtafute rafiki yangu wa karibu. Kwa hiyo ndo huyu.
Umesikia Shem, tusiende mbali. Hayo ni mapenzi. Unaweza ukahisi labda unaishi kwenye furaha, kumbe mtu anakuwa na hasira moyoni, kesho akaja kukupiga hata sululu ya kichwa. Hayo ni mapenzi. Hasira za mapenzi ni mbaya sana. Uliniambia kuwa unamfahamu huyo mtu ambaye anatembea na mkeo.
Ndio namfahamu.
Je, akimtaja anaitwa nani?
Anaitwa Lambo.
Unamjua Lambo?
Simjui. Simjui hata kumuona sijawahi.
Anakaa wapi Lambo?
Lambo anakaa mtaa wa pili hapo.
Ya, yeye huyo Lambo anajua kama wewe upo na mwanamke, unaishi na mwanamke.
Ndio anajua.
Lakini ulishajaribu kumfuata Lambo ukaongea naye?
Hapana.
Sister, Shem, haujawahi kuzungumza kitu chochote na Lambo?
Nazungumza naye nini? Lambo mwenyewe simjui. Niongee mara ngapi jamani mnielewe, simfahamu Lambo wala sijui chochote kinachoendelea hapa. Yaani mnayoongea hapa nahisi yanaingia huku, yanatokea huku. Yaani hapa ni heshima tu nimekaa kuwasikiliza.
Shem, unajua sio mtoto ujue. Anachokiongea anamaanisha ujue. Sio kama anataka kusingizia. Ushaelewa?
Aisha nikuta naye. Huyo mtu Aisha nikuta naye.
Sikia blaza. Tusifike mbali. Naomba tuingize namba yake mtu.
Namba ya Lambo wewe unayo?
Ndio.
Ah, kwenye simu ya huyo. Si tumpigie kwenye simu yako?
Ndio. Ah, simu yangu imeenda salio.
Okay, sawa. Naomba basi mnitajie, naomba simu. Naomba mimi hapa nimpigie. Niangalie kama kweli yule Lambo kaseviwa. Namba
07 56
56
61.
61. Ah. Ah. Namba imeseviwa.
Mimi sielewi chochote. Kama ameseviwa yeye ndo, yani yeye akija tu yeye ni yeye na simu yangu. Huenda alishika yeye akamtafuta humo. Mimi huyo Lambo nimesema simjui jamani, nieleweni, simjui. Hey.
Na naruhusiwa kwenda kuona message zenu? Unasema Lambo mjui?
Kaka, samahani, naomba simu yangu.
Video bado haijaisha. Wewe si ni shabiki yangu na unanifuatilia sana na unapenda ninachokifanya. Naomba nikuombe kitu kimoja ndugu yangu. Katika hii video ambayo unaitazama, mkono wa kulia hapo chini kuna neno jeupe limeandikwa subscribe. Naomba uliguse hilo neno, alafu atakuletea alama ya kengele. Iguse pia hiyo alama ya kengele. Ukishagusa hivyo, Video yoyote ambayo nitakuwa naiposti mimi katika mtandao wangu wa YouTube, wewe ndio utakuwa rafiki yangu wa kwanza kuitazama kabla ya mtu mwingine yoyote yule. Sasa unasubiri nini? Kama unapenda ninachokifanya, naomba guse hilo neno ambalo lipo chini ya mkono wako wa kulia. Hebu gusa hilo neno, gusa kidogo, gusa. Ewa, safi. Wewe ndio ndugu yangu wa karibu. Nakupenda sana mshikaji wangu, nashukuru.
Mume wangu aanze kukagua kagua kila kitu changu.
Kwani kuna nini bro?
Basi naomba nimpigie Lambo. Naomba nimpigie tu Lambo.
Hivi mume wangu kwani umemtoa wapi?
Si, no, sikagui kitu chochote.
Hapana.
Naomba tu nimpigie Lambo.
Wewe mpe tu simu. Mpe simu.
Ongea naye.
Sasa naongea naye nini?
Mwambie aje, mwambie aje. Ongea naye.
Hello?
Halo.
Mambo,
Poa, mzima.
mimi mzima, sijui
Salama uko?
kijiweni.
Naomba uje nyumbani hapa mara moja.
Sawa, mwana mpeleka abiria mara moja dakika ngapi na
Fanya chapo basi.
sawa sawa.
Mmelizika?
Basi umesema hujuani naye, mbona anapajua hadi unapoishi?
Jamani, sijuani naye. Anapajua, huenda anakujua kwa sababu huu mtaa mimi ni mwenyeji, sio mgeni.
Sasa mbona kuulize wewe nani?
Sasa mke wangu.
Eh?
Kaka, umetumwa eti?
Ah, sikia.
Umetumwa nakwambia. Sasa vipi?
Kwaje?
Ah, wewe inakuwaje? Mambo vipi? Kawaida. Shwari.
Kwaje? Ah, ndio huyo. Ah, Lambo. Ah. Kama kaa ndugu yangu, njoo bwana upoe hapa bwana. Sijui unakaa kwa wapi, sijui ukae kwa hapa.
Oya vipi?
Eh? Vipi mwanangu, shwari?
Shwari kama kawa.
Fresh?
Fresh.
Vipi maisha mwanangu?
Fresh harakati vipi?
Da, karibu bwana.
Ah, asante.
Ya simu hapa.
Ndio.
Kidogo kulikuwa kuna kautata hapa tukaona tukuite ndugu yangu.
Ndio.
Tunamjua huyu sister.
Eh, namfahamu.
Anaitwa nani?
Mimi namfahamu kama adili yangu.
Ah. Waga mnawasiliana?
Kama nahitaji boda fresh na nipigia hivyo yani, ila mawasiliano mengine tofauti na kazi hapana.
Kuna mahusiano yoyote ambayo yanaendelea kati yako wewe na?
Na hapana.
Hapana.
Eh.
Shem. Kuna mahusiano yoyote ambayo yanaendelea kati yako wewe na Lambo?
Kaka, si umejibiwa hapana, unataka uelewe nini? Au unataka usikie nini? Amekwambia hapana.
Lakini mke wangu mbona unakuwa mkali hivyo? Kwa nini unakuwa mkali hivyo?
Unajua mimi nimeona message hizo mnazo chat. Mimi nimeona hizo message mnazo chat. Na kitu ambacho kinaonekana mnacho chat nyinyi sio kizuri. Ongea ukweli basi sister Aisha.
Sasa nikuulize kaka, unatakaje? Unatakaje? Ha?
Kwani kuna nini bigi? Kwa mimi sielewi.
Okay, sawa. Brother, umesema wewe ni abiria yako.
Eh.
Hakuna mawasiliano yoyote ambayo yanaendelea kati yako wewe na yeye.
Na hapana.
Mbona kuna message ambazo nimeziona kuwa za mahusiano kati ya wewe na yeye?
Muulize kwanza kama jibu sahihi. Mimi sina jibu kuhusu hiyo kwa sababu mimi ni kama ni abiria wangu tu basi.
Huyu brother unamjua?
Huyu namfahamu. Na mimi namfahamu huyu ndio mwenye mke wake mume.
Wewe hujawahi kutoka naye?
Hapana.
Namba simu yako. Umesema huyu umesema anaitwa nani? Umesema nani?
Abiria yangu tu.
Sasa mbona hujamsave hivyo abiria yangu?
Kwa jina gani umeliona?
Haya. Okay. Abiria yako
Eh, abiria.
uko tayari nimuoneshe mshikaji?
Ah, kwanza simu yangu nigeie bwana. Wewe simu yangu ya nini?
Okay, sawa. In short, tusiongee mambo mengi sana tukapotezeana muda. Sawa. Kitu kimoja brother ambacho mimi kimenileta hapa, nimekuja kuzungumza na shemeji pamoja na brother.
Ndio.
Huyu mimi ni ndugu yangu kabisa, mtu wangu wa karibu. Na kitu ambacho kinaendelea hapa ni kwamba mahusiano yao hayapo sawa. Mshikaji anaishi na mwanamke ambaye ni mjamzito huyu binti. Na ninajua unajua kuwa ni mjamzito, nimeona message hizo. Si unajua kama ni mjamzito?
Eh, ndio.
Unajua? Na alikwambia kama ni mjamzito, yeye ni mjamzito yeye kama nani?
Kama yeye kama mtu wake wa karibu.
Eti kwa nini ulimwambia?
Wewe kaka vipi lakini?
Ah, subiri. Sasa usitake kupanic, usitake kupanic. Yaani mimi mwenyewe nikianza kupanic hapa sitojali wewe ni shemeji kwa sababu unakuwa kama umetuvua nguo sasa wanaume.
Naona kama unanichanganya kichwa changu.
Okay, sawa. Kwa nini ulikuwa unamwambia huyu kuwa wewe ni mjamzito?
Haikuhusu.
Sasa lakini kwa nini mwanzoni ulisema kuwa humfahamu?
Ndio simfahamu, najua simfahamu.
Sasa mbona unamwambia siri zako?
Kaka unanitafuta nini lakini?
Na meseji za kliniki mbona anakuuliza
Unanitafuta nini? Unachonitafuta wewe unanitafuta nini?
ujauzito ni wa huyo au wa huyo?
Waulize wenyewe.
Ujauzito ni wako?
Blaza, labda mimi nikwambie kitu kweli. Mimi niliambiwa ni wa kwangu. Sasa sijajua kwa upande wake ni kweli ama sio kweli.
Wewe unalea ujauzito?
Kulea na hapana.
Aulei.
Ya, silei.
Sasa kama ulei ujauzito, kwa nini nimeona hizo meseji za kuwa unataka kwenda kliniki?
Aliniambia
Kwa hiyo huyu mwanamke ni nani kwako?
alikuwa kama abiria. Kilichotokea tunafahamu vishawishi.
Video bado haijaisha. Wewe si ni shabiki yangu na unanifuatilia sana na unapenda ninachokifanya. Naomba nikuombe kitu kimoja ndugu yangu. Katika hii video ambayo unaitazama, mkono wa kulia hapo chini kuna neno jeupe limeandikwa subscribe. Naomba uliguse hilo neno, alafu atakuletea alama ya kengele. Iguse pia hiyo alama ya kengele. Ukishagusa hivyo, video yoyote ambayo nitakuwa naiposti mimi katika mtandao wangu wa YouTube, wewe ndio utakuwa rafiki yangu wa kwanza kuitazama kabla ya mtu mwingine yoyote yule. Sasa unasubiri nini? Kama unapenda ninachokifanya, naomba uguse hilo neno ambalo lipo chini ya mkono wako wa kulia. Hebu gusa hilo neno, gusa kidogo, gusa. Ewa, safi. Wewe ndio ndugu yangu wa karibu. Nakupenda sana mshikaji wangu, nashukuru.
Kuna siku kaniita kwake, kambeba na nini, tunaenda tumeenda, mwisho wa siku tumeenda naye sehemu, nimempeleka huko, kaniambia bwana, inabidi turudi nyumbani, mume wangu hayupo, tupigepige story na nini. Mimi nimekuja pale, si unafahamu mwanaume blaza, kujizuia uwezi. Kanitega tega, mimi ndo nimetoka naye.
Na ulivyotoka naye mara ya kwanza bado mkaendelea kutoka kwa pamoja?
Eh, ndio.
Huku unajua kabisa brother huyu ni mwanamke wake.
Ndio nilikuwa najua.
Ila ukawa unaendelea kufanya.
Eh,
Wewe ndio unamtaka mwanamke au mwanamke anakutaka wewe?
mwanamke ndo alinitaka mimi.
Shemu, unamtaka huyu Lambo? Eh?
Jamani, naombeni mniache. He.
Lambo, mpo kwenye mahusiano au hampo kwenye mahusiano? Kuwa mkweli, wewe mwanaume, sisi wanaume, sisi wote hapa ni wanaume. Unajua wanaume tunavyoumia.
Ndio.
Hem, chukulia huyu mshikaji hapo anajisikiaje?
Nasikia vibaya
Mpo kwenye mahusiano au hampo kwenye mahusiano?
kwenye mahusiano.
Mpo kwenye mahusiano.
Eh,
Na muda gani?
pata miezi miwili sasa.
Ehe, sister. Wewe ni mama wa huyo mtoto ambaye yupo tumboni. Naomba nikuulize swali. Mtoto ni wa huyo au wa huyo?
Hivi kaka una nini? Niongee lugha gani kaka unielewe?
No, mimi nimejaribu kuuliza tu kwa sababu kitu ambacho tunataka kukifanya hapa ni
Sasa wewe mbona kama unataka kunikomandi kitu ambacho mimi sijakifanya na sikielewi? Wewe kaka vipi?
Blaza, mbona alikuwa
sasa. Subiri.
Yaani umetoka huko nakwambia umetumwa wewe, umetumwa.
Sikia, no, subiri, subiri.
Sasa kama unataka kuharibu ndoa yangu sasa, mwaga kila kitu, haribu, haribu.
No. Sikia, tuharibu ndoa, tuharibu ndoa. Sikiliza sisi.
Ataribu, wewe mkaa chini. Usitake kusimama. Wanaume tumekaa, unasimama ndo tabia gani?
Mke wangu, lakini mbona sio muelewa?
Eh? Subiri.
Naomba ukae kimya.
Kwani lakini sio muelewa?
Si ndio kilichokuwa unakitaka?
Sikia shemu.
Ndio kilichokuwa unakitaka.
Bro, bado hatujakimaliza. Wewe subiri.
Rizika. Ndio kilichokuwa unakitaka.
Subiri. Sikia, easy, easy.
Ehe.
Sisi wanaume tumekaa. Wewe unasimama unamaanisha nini? Eh? Sio tabia nzuri.
Unatakaje?
Kaa basi tuzungumze.
Sio tabia nzuri wewe kilichokutoa kwa kuja kuanza kuingilia.
Okay, sisi tunakaa. Okay.